Haleluya, Bwana Yesu na asifiwe. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani na kuletea mkate wa siku ya leo, na mkate wetu tunaenda kuumega kitabu kile cha Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12, na mkate wetu unasema Bwana atimizaye neno, Bwana atimizaye neno lake. Mstari wa 12 unasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Penzi wangu msikilizaji, Mungu analo neno lake, na hilo neno ndilo ambalo analitimiza. Mungu hulitimiza neno lake, ahadi zake kwenye maisha yetu. Yapo maneno mengi watu wanaweza kuyasema juu ya mtu. Yapo mambo mengi watu wanaweza kuyazungumza juu yako. Watu wanaweza kunena mabaya juu yako, wanaweza kunena mazuri juu ya maisha yako. Lakini jambo moja, yapo maneno ambayo Mungu anayatimiza, ambayo ni neno lake. Majirani wanaweza kukunenea maneno. Yapo maneno yanaweza kunenwa na wazazi wako. Yapo maneno yanaweza kunenwa na wafanyakazi wenzako. Yapo maneno yanaweza kunenwa na bosi wako kazini, yasikusumbue, yasikugalikise. Yapo maneno ambayo mke wako au mume wako anaweza akakunenea kwenye maisha yako. Yapo maneno yanaweza yakanenwa na mzazi mwenzako uliyezaa naye, umewahi ishi naye, anaweza akayatamka juu ya maisha yako. Yaweza kusoma moyo wako, yaweza kujeruhi moyo, yaweza kuvujisha damu ya machozi, damu ya moyo wako. Na wengine majira yanaongea, kuna maneno meyapokea muda sio mrefu, jana, juzi, mwezi huu, mwaka huu, yamevunja mioyo yenu, yamerudisha nyuma, hamuoni kuendelea tena. Lakini kama katika neno hayo siyo maneno ya Mungu, yeye Mungu mpenzi wangu nakwambia yasikugalikise, yasikugalikise. Kama hayo maneno ni ya wanadamu, hayo siyo maneno ya Mungu na hayawezi kutimia, kwa sababu hayo siyo maneno ya Mungu. Lakini kama katika maneno hayo, kama hakuna neno la Mungu, sahau kuyaona yakitimia juu ya maisha yako. Zaidi ni uongo wa shetani kutaka kuharibia mdi na kupunguzie kasi ya maisha yako. Mungu anashughulikia kutimiza neno lake, siyo maneno ya watu wengine. Wanaweza kutamka mengi makubwa kwamba huwezi, kama vile ambavyo Goliati alivyomwangalia Daudi, alisema maneno mengi, alimziaki Daudi, lakini yale yalikuwa ni maneno ya Goliati. Lakini Daudi alisimama, alisema ahadi za Mungu, alisema neno la Mungu, na baadaye likatimia. Riakandaravayateketorobosita. Ni neno la Mungu ndilo ambalo linaweza kutimizwa maishani mwako. Haijalishi kama amesema hakuna kuzaa, yamkini wamesema hautazaa, lakini Mungu anasema hakutakuwa na mtu tasa. Rianda karabosita. Anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Haijalishi ni wachawi au ni waganga, wamekutishia kwamba utakufa, hautafanikiwa, utafilisiwa, lakini hilo sio neno la Mungu, bali Ni la kwao, yamkini ni ndimi zao. Neno linasema kila ulimi utakaoinuka juu yako kwa habari ya hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Na hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwa watumishi wake, na hilo ndilo neno la Mungu linatimia kwenye maisha yetu. Neno linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Rianda karabaisekete. Ni silaha gani wameziandaa juu yako ili waharibu ndoa yako? Ni silaha gani wameziandaa ili waharibu kazi yako, ili usuzwe cheo, ili uondolewe kazini, ili kwamba usimiliki hicho ambacho unakimiliki? Usihofu, hayo ni maneno yao, hizo ni silaha zao, lakini Mungu analiangalia neno lake la madhabahuni pake ili alitimize. Rikontariabakataraba. Ni vikao vingapi vimekaliwa juu yako ili ufukuzwe kazi, ili uondolewe cheo ulicho nacho, ili uzoofike, ili upigwe, ili uangushwe, ili unyongwe? Haijalishi vikao hivyo, neno la Mungu linasema kusanyiko lolote ambalo linaweza likajikusanya dhidi yako, kama sio kwa shauri la Mungu, linasambaratishwa. Rianda karabaisekete. Usihofu wingi wao, usiogope vikao vyao ni vingi, lakini neno la Mungu linasema vinasambaratishwa. Maadui zako wataangamia mbele yako, hakuna hata mmoja awezaye kusimama mbele yako. Na hilo ndilo neno la Mungu kwa siku ya leo, na huu ndio mkate wetu kwa siku ya leo. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani, mega mkate huu na ndugu jamaa na rafiki, na ungependa mkate huo ukufikie moja kwa moja kwenye inbox yako, nitumie neno mkate kwenye namba 0753977217. Mwalimu Lamson Imani. Shalom, karibu na ubarikiwe na Bwana. Amen.